Mbosso anaimudu, tukamleta, si aliimudu? Tunapokwenda Benjamin Mkapa tuna mtu wetu pale. Sasa wao kwenye kupapatika ndio sisi tuna mtu wetu shekhe, na tutamtangaza. Wewe vuta subra. Hii kupiga kichwani unajua iko mpaka kwenye burudani. Utakuja kuona tuna msanii ambaye kesho tutatoa kwanza listi ya kwanza za Kiempa. Alafu siku ya Ijumaa, yaumu Jumaa, tutawatangazia sasa hivyo visiki vingine vya burudani. Ni international kaka, international standard. International standard. Kama hujawahi kuperform kwenye majukwaa haya ya nini inaitwa? Matuzo makubwa makubwa, matuzo makubwa makubwa ya muziki yanaitwaje? Si Grammy Awards, M, M, nini? Nini, B, nini BET sijui nini hayo. Hujawahi kualikwa wewe kwenye matamasha makubwa labda ya kimpira, sijui AFCON, sijui World Cup, sijui CHAN, sijui wapi. Hujawahi kote kualikwa huko. Wewe kwenye A list ya Yanga hapo utakuwa. Hii ni international standard, tumekwenda juu shekhe. Tunataka mtu anayekuja pale awe na vitu vingi kwa ajili ya kuwaburudisha wasanii. Kwa hiyo Mbosso sisi haitufaa kwenye wiki, kwenye nini? Kwenye sherehe zetu za ubingwa. Na alifanya vizuri, hatumsemei vibaya, na kama ana muda pia kesho tunamwalika aje. Tunajua aje, lakini Benjamin Mkapa Yanga tayari na msanii wake, kwa sababu tamasha hili Yanga ameseti viwango hivyo va kina BET hivyo, viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shughuli yake, akaburudani watu wengine, hakuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari. Huku maswali hamna eh? Atashangae. Ukose swali. Tulipeleka mwaliko mpaka leo hatujajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka mihadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Mimi siona mimi siko, ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu mkubwa tukamuona, na kila siku anasema yeye anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua. Baba tuchezeni basi na sisi tupime. Majibu mpaka leo share, tungecheza wenyewe sasa hiyo mechi. Kama mkubwa anaogopa tuchukue wengine. Kujibu swali lako uliendeleza. Wewe si una hamu wakubwa waje? Si una hamu yako na shauku kwamba Yanga icheze na wakubwa? Sasa sio bingwa pia huyo. Hamna angalau kwenye ubingwa. Hamna bingwa wa angalau. Unaelewa? Wewe usiwe na haraka. Ili nyundo ili shehe, umeona hivyo kwa ukubwa wake inavyomelemeta hivi. Kazi yake haiwezi ikaisha tarehe 12. Ili nyundo ni endelevu. Wewe utatafuta wakubwa unawajua wakubwa utatuletea. Sisi tutaruka nao, usiwe na wasiwasi kaka.
Kwa maana yake hiyo tarehe 12 tusichukulie kama nyundo inaenda kutumika.
Kaka, nimekwambia haitaishia kazi yake tarehe 12. Yaani tutatumia pale, alafu wewe utatuambia sasa Yanga kuna mkubwa huyu. Njoo na nyundo lenu, itakuja hilo nyundo. Usiwe na wasiwasi kaka. Usiwe na mashaka kabisa. Wewe muhimu tu siku hiyo timu kubwa ikija na nyundo la Yanga likiwa kazini, usivae nguo nyeupe. Damu zitakuchafua. Njoo na nguo nyeusi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Swali lingine kiongozi. Uko sahihi? Huyu swali lake anauliza kwamba miongoni mwa malalamiko ya wanayanga kwa tamasha lililopita ni time management. Ilionekana matukio ni mengi na muda ulikuwa hautoshi. Tamasha likaenda mpaka usiku sana. Technically nilianza mkutano huu nikawaambia tulikusanya maoni ya wanayanga na tumejua where to improve. Shida haikuwa matukio. Tumejua shida ilikuwa wapi na tumeimprove. Kwa hiyo mwaka huu watu watakwenda kuenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe kuwa na subira utakwenda kuona ndugu yangu, wala usiwe na mashaka naye. Swali la mwisho hapo tumalize. Mawili ya mwisho hasa.
Nilikuwa natamani kuuliza kwenye swala la utambulisho wa wachezaji kwenye tamasha la Siku ya Mwananchi, pengine tutegemee ubunifu gani ambao utajitokeza kwenye hiyo siku kulinganisha na siku za nyuma?
Sasa hiyo tumeandalia mpango wake maalum. Hatuwezi kusema hapa. Kuna timu zinafanya matamasha yao mapema hapa. Kwa hiyo tutulie kwanza. Tufiche silaha zetu. Tutakuwa na namna ya tofauti pia kwenye introduction ya players. Haitakuwa kama ambavyo imezoeleka kawaida.
Tutaongeza pia kitu kingine kwa ajili ya kuongeza flavor ya ule utambulisho. Kwa hiyo kuwa na subira. Swali la mwisho hapo.
Hali la kwangu ni moja. Kuelekea wiki ya mwananchi tunapiga chwani tu. Tumie fursa hiyo hiyo kuendelea kutafuta wanachama na kuambia pia bado tunajenga swali letu.
Safi. Safi.
Sio wiki ya mwananchi tupige chwani, lakini furahishe pia watu walipe nini?
Watu wanunue basi kadi. Bwana ametoa maoni mazuri bwana kwamba safi. Safi. Na hiyo unajua asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo. Bwana tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, maanake mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikawaambia hapo mnachanganya, semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa kwenye sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnapochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, sababu unapomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani tunaona kama tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezaji anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize, salia, na nguvu ya wanachama ndio inakubakisha wewe. Kwa hiyo cha ni cha msingi. Na wana Yanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem, tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki ya wananchi, tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwa msimu kwa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Asanteni.